Wakati unaoa ulisema nakupenda, hakuna mwanamke mwingine ambaye nampenda kama wewe duniani. Lakini cha ajabu na cha kushangaza umemfumania kwenye uzinzi, halafu umemwacha. Sawa. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa nimerejea tena katika afya yangu, na nadhani nilikuwa nimepata matatizo kidogo ya ajali, lakini namshukuru Mungu, ilikuwa ni ajali ya kufa, lakini Mungu ni mwaminifu. Kwa maombi yako nimerejea tena kwenye madhabahu ya Bwana. Tazama sasa ni wakati mwingine tena mzuri, nimekuandalia neno la Mungu lenye ushindi, neno la Mungu lenye nguvu, na niliahidi kwamba nitalifundisha na sasa nimeamua kuliachia. Somo langu linazungumza hasa mambo ya ndoa, kuoa na kuolewa. Kwa hiyo kuna kitu kimoja natakiwa ujue, usioe au usiolewe kama hujajua mambo mawili ama matatu ambayo nitakwenda kufundisha. Kuna maana saa hizi kumekuwa kuna wimbi kubwa sana la watumishi wa Mungu. Utakuta watu wa Mungu unakuta wanaacha wake zao leo, kesho anaoa mwingine, kesho kutwa anaoa mwingine. Hiyo ni mbaya zaidi. Na yule binti aliyoachwa unakuta ameenda kuolewa na mwingine. Saa zingine unakuta kesi nyingi ziko mahakamani, kesi za talaka, kesi za kuachana, vijana wanataka kuoa, vijana wanataka kuolewa, wengine wanaacha, wengine wanaingia, wengine wanatoka. Lakini nataka tuangalie kwa jicho la ndani zaidi la rohoni. Sasa kitu cha kwanza, ndoa inatakiwa ufahamu kitu kimoja. Ndoa kwanza ni agano la watu wawili ambao wamepatana. Ndio maana mnapokuwa mnafunga harusi mnavalishana pete, kwamba mimi ninakuoa kwa pete hii, kwamba ni agano. Ndio maana huwa mnasema kwamba nikikuoa wewe sitakuacha mpaka kifo kitutenganishe. Na ndio maana hata Mafarisayo waliwahi jaribu kumfuata Yesu, wakamwambia, Mwalimu, Musa alituandikia talaka kwamba sisi tukioa wake zetu tukiona watenda dhambi wana maovu tumewafumania kwa habari ya uasherati tunatakiwa tuwaache. Lakini Yesu alichojibu akawaambia hapo mwanzo, akarejea kwenye kitabu cha Mwanzo kabisa, anasema hayo Mungu aliyafanya kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, kwa sababu nyinyi wanadamu hamtaki kusamehe. Mungu mwanzo alisema kabisa, mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili huu mmoja, wala hawajawa wawili tena, wamekuwa mwili mmoja. Kwa hiyo walichokiunganisha Bwana mwanadamu asikitenganishe hata kidogo. Lakini sasa ni nani huyo anayetenganisha ndoa ya mtu? Unakuta mtu ameachana, halafu yeye analizia, mchungaji unakuta amelizia watu kuachana kwa talaka. Sawa, unaweza ukamwacha sawa kwa talaka, lakini Biblia inasemaje? Kwanza Yesu mwenyewe alishasema kwenye kitabu cha Luka, tutakwenda kuangalia, anasema mtu akimwacha mke wake sherti asioe mke mwingine, na yule mwanamke akiachwa sherti asiolewe. Atakayeoa maana yake anazini, na yule ambaye ameolewa maana yake anazini. Vinginevyo mrudiane, kwa sababu ndoa ni agano, ni agano la maisha ya milele. Kama hujaoa, unapoingia kwenye ndoa tumia akili kama inavyopasa. Tambua nikioa nimeoa mpaka kifo kitenganishe. Na huwa tunaapa kwa imani kabisa. Je, sasa swali linakuja, neno limebadilika? Hapana, neno halijabadilika. Neno ni lile lile, limesimama kabisa. Tunataka kulitumia, tukitaka kulitumia neno kwa ajili ya kupindua neno, kupindua mambo kwa ajili ya faida zetu, hapo Biblia inasema kwamba waasherati wote, wazinzi, pamoja na waabudu sanamu, watazama picha chafu mitandaoni, na wote sehemu yao ni jehanamu. Lakini twende tukaangalia neno la Mungu kwa ufupi. Na wewe binti ambaye bado hujaolewa, ukiingia kwenye ndoa tambua kuachana na mume wako hiyo sahau. Na hata mkiachana, labda uwe mmefumaniana kwa habari ya uasherati ambao ni uzinzi, lakini mkiachana huruhusiwi kuoa wala kuolewa mpaka kifo kiwatenganishe. Vinginevyo mrudiane, kwa sababu kuachana sio mpango wa Mungu. Na Yesu anasema alichokiunganisha Bwana mwanadamu asikitenganishe. Hivi unaweza ukauchukia mwili wako, kwa sababu mwanamke ni mwili wako wewe. Mwanamke ni kama mwili wako wewe, mwili mmoja, imekuwa wawili wanakuwa mwili mmoja, utolewa kwenye ubavu wako. Sasa unapomwacha, maana yake tafsiri nyepesi, unauchukia mwili wako. Unajua binadamu hata kama ana pua kubwa hawezi kuichukia pua yake. Twende tukaangalie kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 3. Mungu anawaambiaje wana wa Israeli? Anasema watu husema mtu akimwacha mkewe naye akienda zake akawa mtu wa mtu mwingine, je, mtu huyo atamrudia tena? Je, nchi hiyo haitatiwa unajisi? Lakini wewe umefanya mambo ya ukahaba na wapenzi wengi, nawe je, utanirudia mimi? Asema Bwana. Umeona, huyo ni Mungu wa Israeli. Ukiendelea chini anasema watu husema kwamba mtu akimwacha mke akiwa mke wa mtu mwingine, je, utamrudia tena? Kwa kipindi kile Mungu aliwaambia wana wa Israeli ulikuwa ni uchafu, kwamba unapoacha mke wako halafu ukimrudia tena ulikuwa ni uchafu, kwamba umerudia uchafu. Unajua dhambi ni laana. Unapolala na mwanamke ambaye amelala na mwanaume mwingine, Maana yake unachukua malaana za yule mwanaume mwingine, mikosi ya yule mwanaume mwingine, yote unainyonya wewe, unajikuta unaingia kwenye shida ya yule mwanaume mwingine, kwa sababu mlango ni yule mwanaume, ni laana. Ndio maana Mungu anasema hapa, je, ukimwacha mke wako halafu akaolewa na mwingine, je, utamrudia? Hiyo nchi ambayo wokovu wako, nchi aliyokupa Bwana, wokovu utakatifu, Mungu ni mtakatifu, je, hutajitia unajisi? Kumbuka kwenye kitabu cha sheria za Musa, mambo ya Walawi, ukisoma Mungu anasema mtu akitokwa na shahawa huyo atakuwa ni najisi mpaka jioni. Kwa sababu ya nini? Shahawa imechafua mwili. Na Biblia anasema kwamba katika kitabu cha Wakorinto anasema kwamba hamjui kwamba mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mtu akiharibu hekalu hilo, na Mungu anasema na mimi nitamharibu, kwamba unakuwa umejichafua mwenyewe, unakuwa ni uchafu. Ndio maana unakuta mtu analala usiku anaota anazini, adui anakuwa anakufanyisha nini? Anakuchafua tu moyo. Ndio unakuta mtu ameingia kwenye tamaa ya kujichua, anaingia kwenye tamaa ya kwenda kuchukua kahaba. Kuna watu wengine wanapigia simu sababu bwana, mimi natamani kuacha lakini nashindwa kujichua. Wengine wanasema bwana, natamani kuacha ukahaba lakini nashindwa. Wao shida sio wao, shida ni tamaa. Tamaa inaanzia moyoni, kwamba inaanzia ndani. Ndio maana Yesu akasema kwenye Mathayo, mtu amtazamaye kwa mwanamke kwa kumtamani, mimi nawaambia amekwisha kuzini naye tayari. Unajua tamaa kwanza ndio inapelekea mtu kuzini. Kama mtu asipozini, maana yake ataingia kufanya masturbation, kwenda kuingia kufanya vitu vichafu, na Biblia inasema kwamba uchafu wa asherati wote Mungu atahukumu adhabu. Sasa nataka turejee tena kwenye Kumbukumbu la Torati kuhusu mtu ukimwacha mke wako, je, utamrudia? Mungu anauliza. Lakini ukimrudia, je, hutajitia unajisi? Lakini Mungu ni wa rehema, anasema kwamba pamoja na kuwa na yote hayo, wewe umefanya uasherati mwingi, anawaambia taifa la Israeli, je, na wewe kwa dhambi ulizofanya na ukahaba mwingi umefanya, je, utanirudia mimi? Hapa chini ukisoma anasema nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ilikuwa ni sheria ya Musa zamani, ilikuwa ukiacha uruhusiwi kumrudia. Ilikuwa ni sheria ya Musa, jino kwa jino, ilikuwa ni jino kwa jino. Mtu umwacha mke wako hutakiwi kumrudia, agano linakuwa limevunjwa hapo. Lakini Yesu anakuja kwenye agano jipya. Okay. Ukisoma kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 4, Yesu anasema, sikiliza Yesu anasemaje? Basi Mafarisayo wakamuuliza, je, ni halali kumwacha mtu kumwacha mkeo huku wakimjaribu? Naye akajibu akasema, Musa aliamuru nini? Wakasema, Musa alitoa ruhusa kuandikia hati ya talaka na kumwacha. Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliandika amri hii, lakini tangu mwanzo, anarejea kitabu cha Mwanzo cha bustanini, Mungu anasema tangu mwanzo wa kuumba ulimwengu alifanya mtu mke na mtu mume. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Umeona? Alafu ukisoma Luka 16:18, nina kila amwachaye mkewe na kumuoa mtu mwingine, mke mwingine azini, naye aliye amuoa yule aliyoachwa mumeo azini. Unaona ndoa ilivyo ngumu. Nataka nikufundishe kwa ufupi, ndoa ni ngumu. Kila anayemwacha mkewe na kuoa mke mwingine, huyo ni mzinzi, na anayeolewa yule mwanamke ambaye anaolewa na mtu mwingine, wote wanakuwa wanazini. Hasa watu kama hao unakuta wapo kwenye makanisa. Swali linakuja, je, watu hao wataingia mbinguni? Jibu ni jepesi, neno la Mungu aliongee uongo, kwamba anasema waasherati wote, wazinzi wote, Mungu atahukumu adhabu, sehemu yao ni jehanamu. Kwa sababu nini? Wanachafua nyumba ya Mungu ambayo ni hekalu la Mungu. Usishangae mpaka wachungaji wameingia makanisani, unakuta wanahalalisha watu kuachana. Watu kuachana, unakuta wanahalalisha baadhi ya wachungaji. Na mchungaji unakuta saa zingine naye ameacha mke wake, ameoa mke mwingine, alafu bado anachunga kanisa. Kwa hiyo mchungaji, kumbuka, ni kioo. Mchungaji ni kiongozi, mchungaji ni mtu ambaye anatazamwa na watu. Kwa hiyo hata mshirika wako na yeye akiona umeacha, anaweza naye ukajikuta na wewe sasa unajikuta badala ya kukemea ile dhambi, na wewe utajikuta baadaye mwisho wa siku huyo mshirika naye anafuata nyayo zako. Kumbuka tunafuata nyayo za Yesu. Swali linakuja, je, sasa neno la Mungu limebadilika au Mungu amebadilisha sheria? Jibu Yesu anasema hapana. Mungu hajaja kubadilisha sheria ya Musa, bali amekuja kuitimiza agano la upendo. Unajua watu wanampa talaka mke kwa sababu amekosa nini? Uaminifu. Ndio maana anapelekea talaka mke mpaka anatoka nje ya ndoa, maana yake amevunja agano lile la mapatano kwamba tutapendana milele. Maana yake ni nini? Amekosa kitu kinaitwa uaminifu na upendo umekosa. Sasa mtu, kwa sababu hata sisi unakuta kuna wakati hata sisi tunafanya dhambi nyingi, huwa tunamuomba Mungu rehema. Unakuta Mungu, naomba unisamehe. Wa binadamu kwa siku unafanya dhambi ngapi? Ndio maana Yesu anamwambia Petro, samehe 7 mara 70. Hata kama mtu amekosea akija kwa siku amekosea mara 70, msamehe, kwa sababu hata Mungu hata wasamehe ninyi msipowasamehe watu. Mtu amekosea muonye, akikusikiliza ni ndugu yako, asipokusikiliza tafuta watu wawili au watatu. Kwa hiyo habari ya uzinzi hii ni dhambi mbaya ambayo itaua wengi na itawatesa wengi na ndoa nyingi zitahukumiwa. Kwa nini? Kwa sababu wengi wanakataa kusamehe wake zao. Kumbuka wakati unaoa ulimuita baby, wakati unaoa ulimuita honey, wakati unaoa ulimuita dear, wakati unaoa ulisema nakupenda, hakuna mwanamke mwingine ambaye nampenda kama wewe duniani. Lakini cha ajabu na cha kushangaza, umemfumania kwenye uzinzi, halafu umemwacha. Sawa, Biblia inasema mwandikie hati ya talaka, ruhusu aendelee zake. Kumbuka, sizungumzii watu ambao hawajaoana hapo kwenye ndoa.
Hao tayari wameshahukumiwa kwa sababu wanafanya zinaa ambayo Mungu hajaiunganisha. Hiyo ni laana, ni mikosi wanatafuta. Baada ya kutafuta baraka wanatafuta mikosi. Badala ya kutafuta Mungu tubariki, Mungu kwanza ndio anabaki na washangaa. Sasa sikilizi maombi ya wenye dhambi. Mungu analinda watakatifu. Ndoa takatifu ni ile ambayo mwanamke umemuona, hamjawahi shiriki tendo la ndoa wala hamjawahi kutana, mnaunganishwa siku ya harusi, mnabarikiana, mkishaondoka pale mna kitu kinaitwa honeymoon, ndio mnakutana kule, mnafanya kila kitu. Kumbuka tulivyokuwa wajinga, hata sisi tulikuwa tunazini tu, tunafanya na wanawake tofauti tofauti, zinaa zilikuwa nyingi, lakini Mungu anapotuokoa kutuleta kwenye wokovu, anataka ndoa iwe takatifu. Anasema maradhi yawe safi na ndoa iwe takatifu, kwa sababu ndoa ni mfano wa sisi na Yesu. Yesu ndiye ni kama bibi harusi. Yesu anasema nitakuja kuwachukua wa bibi harusi, yeye ni mtakatifu, atakuja kutuchukua sisi. Kumbuka kitu kimoja, hakuna kuacha wala kuachana ukishaoa. Ndoa ni kufikiri unapoingia. Kumbuka umechagua mwenyewe, umeamua kuingia kwenye kifungo. Ndoa ni kifungo, hakuna kuacha wala kuachana. Na Biblia inasema sio wengi watakaolipokea hilo neno, ni neno gumu na linataka mtu ambaye aliye tayari. Kama umekusudia kuolewa, sema basi nimeingia, nimeingia. Hata mume wako angepata matatizo. Mimi unakuta kuna mtu amepata matatizo, mume amepata matatizo ya ulemavu, mwanamke anasema mke wangu, mume wangu ananipa nini? Anaamua kwenda kuolewa na mtu mwingine. Wewe ni mzinzi. Ndoa ni uvumilivu, vumilia ni uvumilivu. Hata kama mume hana macho ulioolewa naye, kumbuka kinachowatenganisha ni kifo. Labda uombe maombi, Mungu naomba mchukue mume wangu afe au mke wangu afe, lakini hayo maombi ni ya mapepo. Mungu asikilize maombi hayo. Ndoa ni shida, ndoa zinaleta shida makanisani, ndoa ni changamoto. Hakuna kuachana, hata kama mke wako yupoje. Ukimwacha usioe, kubali kukaa mpaka unakufa bila kuoa. Hiyo sheria Mungu anasema sawa. Lakini kama wewe, hebu jiulize swali, kama wewe unaenda kwa Mungu kila siku, Mungu nimefanya dhambi, kama Mungu anasamehe dhambi ya kuua, anasema kwenye kitabu cha Isaya, dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama damu, na zifanye nyeupe kama theluji. Dhambi ya kuua Mungu anakusamehe. Hasa wewe, swala la uasherati, la uchafu wa mke wako, uchafu wa mume wako, je, kwa nini tunashindwa kuachia? Yesu anasema kwa sababu ya ugumu wa mioyo. Mungu aliona binadamu tuna ugumu wa mioyo, hataki kusamehe, ndio maana akasema basi muache kwa talaka. Lakini ukiona umempenda, huruhusiwi kumrudia kwa agano la kale. Agano jipya, Yesu anasema agano la upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Ndio maana alituokoa kwa sababu ametupenda, alitupenda kwa sababu wenye dhambi. Sasa sisi kama tulikuwa tuna dhambi na Mungu akatuokoa na alituosha. Hata Ayubu anasema ni nani katika uchafu anaweza akafanya kitu kitoke kisafi? Mungu kumbuka ni mtakatifu, aliacha utakatifu akatafuta wenye dhambi, wachafu. Alikuja kututafuta akatuosha kwa damu yake ya thamani, damu ya Yesu, ili tuwe watakatifu, tuishi kutokana na mapenzi ya Mungu. Lakini sasa inakuwaje unamwacha mke wako? Kuingia ni rahisi kwenye ndoa, kutoka sahau. Vijana nawaambieni, kuingia ni rahisi, kutoka sahau. Ndugu zangu naambia, kuingia ni rahisi, kutoka ni sahau. Mungu awabariki sana nyinyi wenye ndoa. Kama mmeamua kuoana, mshikamane vizuri. Kama mmeamua kumwacha mke wako, mwache, lakini usiolewe wala usioe mpaka mmoja afe. Na ukiamua kumsamehe, basi Mungu ameruhusu. Lakini kwenye agano la kale ilikuwa ni no kurudiana, no. Ukiingia umeingia, ukitoka umetoka, no kurudiana, no kufanya kitu. Ila Yesu anarejesha upendo. Ndio maana anasema nimesikia imenenwa kwamba mtu akiua sharti auawe jino kwa jino, sio akifanya nini. Sheria za Musa zilikuwa za kuua, za kuuana, za unyama, za ukatili, sio kwamba zimekosewa. Mungu alikuwa anaonyesha ni Mungu wa ghadhabu. Yesu anakuja kutimiza upendo, msamaha wa Mungu kwa mwanadamu. Sasa kama Mungu ametusamehe, maana yake na sisi tunatakiwa tulisi tabia ya kusamehana. Ya, kumbuka ndoa ya Ukristo ni mke mmoja na mume mmoja. Sije ukasema mtumishi, mbona hujahubiri hapo? Ukaanza kuniuliza maswali mengine kwenye comment. Hapana. Ndoa halali ni mke mmoja na mume mmoja. Ndio Yesu anasema kama unamfuata Yesu, maana yake utafuata neno lake. Kama unafuata watu wa dunia hii ambao nje ya neno la Mungu, basi unaweza kuwa wake wawili, wake watatu, wake wanne kama unavyotaka, lakini na mbinguni hauendi, na sadaka toa, wachungaji watakula, lakini swala la kwako mke ni moja, mme moja. Kutaneni kwanza, msianze kutongozana wenyewe. Hapana, kwanza kabisa muombe Mungu akupe mme mzuri na mme sahihi. Somo nitakalo kuja nitafundisha jinsi ya kupata mme sahihi na mke sahihi. Mungu akubariki na Mungu akupiganie. Amen. Tuendelee kuombeana. Ndoa ni vita.